Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kazunzu, mwenyekiti wetu wa chama, diwani wa viti maalum Zena Jacob, nimeona naomba nitambue uwepo wa mwenezi wetu wa kata, viongozi wote nilioambatana nao walioko hapa juani na walioko kivulini. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea. Mimi ni Mtanzania kama nyinyi mlivyo Tanzania. Nimezaliwa katika nchi hii, nimesoma katika nchi hii, nimelelewa katika nchi hii. Kwa bahati sana, Mheshimiwa Diwani, nimeishuhudia nchi hii tangu nikiwa mtoto enzi za Mwalimu Nyerere. Nimeishuhudia nchi hii enzi za Rais Mwinyi, nimeishuhudia nchi hii enzi za Rais Mkapa, nikashuhudia enzi za Kikwete, nikashuhudia enzi za Magufuli, na sasa nina bahati nashuhudia enzi za awamu ya sita za Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwangu mimi ni bahati na ni baraka ambayo Mungu amenipa. Nimepata nafasi na fursa ya kuitumikia nchi yangu kama raia wa kawaida, lakini fursa ya kuitumikia nchi yangu kama mbunge wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazazi wenu walinipa heshima kwa kunipigia kura ili niwe kiongozi wenu kwa miaka 5. Katika miaka hii minne ambayo nimefanya kazi nikishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikishirikiana na Mheshimiwa Diwani, yako mengi tumeyafanya na nyinyi mmeona kwa macho. Tumeshughulikia barabara zetu, tumeshughulikia huduma za maji, tumeshughulikia huduma za afya, tumeshughulikia huduma zetu za elimu. Kakobe oye! Kakobe oye! Lengo la serikali yoyote duniani ni kuhudumia wananchi wake. Tusikilizane, tuachane na pikipiki. Tumeelewana eh? Nimesema lengo la serikali yoyote duniani ni kuhudumia wananchi wake, na hilo ni lengo la kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 B inasema kazi ya kwanza ya serikali itakuwa ni kuhudumia ustawi wa watu wake, na watu wake ni sisi pamoja na nyinyi watoto wetu. Leo tumekutana hapa kwa kazi moja kubwa. Kakobe oye! Kakobe oye! Nilipokuja hapa mara ya mwisho mlinipokea kwa msafara mrefu sana kama tulivyokutana leo, sawa? Nikatembelea hapa, nikaonyeshwa eneo ambalo kulikuwa na utaratibu wa kujenga bweni. Nafikiri mheshimiwa nitakumbuka. Nikaondoka hapa nikiwa nimepewa kazi ya kwamba Kakobe wanahitaji bweni. Tumeelewana vizuri? Nimeenda kule, nimepambana. Na nilipofika niliona ya kwamba tunachohitaji Kakobe sio bweni peke yake, isipokuwa tunataka Kakobe iwe high school. Kakobe oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Serikali imekubali Kakobe iwe high school. Imekubali. Kakobe pamoja na Nyakaliro, sawa, zinakuwa high school katika jimbo hili la Buchosa. Kwa hiyo kwa kuanzia serikali imeleta milioni 578. Hebu fikiria kwenye shule moja mmetoa milioni 500. Kwenye shule hii moja, Mama Samia amesikia kilio chenu Kakobe, akanisikiliza mimi mbunge, nikasema badala ya kupeleka bweni moja, tulikuwa na uwezo wa kujenga bweni, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukajenga bweni tu tukamaliza. Nikasema hapana, Watoto wetu wanasafiri umbali mrefu sana kwenda high school, sio? Tukasema lazima Kakobe tuibadili iwe high school. Kwa hiyo tumeleta milioni 500 tuongeze miundombinu hapa ili shule hii iweze kuwa high school. Sasa ndugu zangu nisikilizeni. Hiyo ndio kazi ya serikali. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira ya mtoto kusoma kwa kujenga majengo, kuleta walimu, kuleta vitabu. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio kazi ya serikali. Kazi ya wazazi ni kusimamia watoto nyumbani wasome, kuwahamasisha watoto watamani kuwa watu wakubwa baadaye maishani mwao, na kuwasimamia watoto wafanye homework nyumbani, kuzima TV nyumbani, kumnyima mtoto mdogo simu sio kazi ya serikali. Hiyo ni kazi ya wazazi na jamii yetu. Naposema nizime simu nyumbani kwangu, nizime TV, nimpe mwanangu kitabu, si ndio? Ni kwa sababu mimi mzazi nawajibika kwa watoto wangu. Kwa hiyo hatuwezi kuiachia serikali peke yake. Wazazi wana wajibu wa kuhakikisha nyinyi mnatimiza ndoto zenu za kielimu. Kakobe oye! Kakobe oye! Wazazi watawanunulia madaftari, wazazi watawanunulia vitabu, wazazi watawanunulia wakati mwingine sare za shule. Tumeelewana? Hiyo ni kazi ya mzazi, si ndio? Ili mtoto wake aweze kufanikiwa. Kakobe oye! Kakobe oye! Serikali ikimaliza, mzazi akamaliza, mzazi hawezi kuja shuleni kukusomea. Anaweza kweli? Eti mama yako akaja kukusomea huko nyumbani, inawezekana? Kazi ya kusoma ni ya nani? Kazi ya kusoma ni ya nani? Kazi ya kusoma ni ya kwako. Serikali itimize wajibu na wewe utimize nini? Wajibu wako. Nataka watoto wangu mnaonisikiliza leo, ndani ya mioyo yenu mtamani kuwa watu wakubwa baadaye. Kila mmoja wenu atamani kuwa mtu mkubwa, atamani kuwa waziri, atamani kuwa katibu mkuu, atamani kuwa injinia, atamani kuwa mwanasheria. Kwa sababu haiwezekani leo naongea na nyinyi hapa eti kati yenu nyinyi nyote mtaishia kuwa watu wa kawaida. Eti inawezekana? Eti kati yenu nyinyi nyote mtaishia tu kuwa kijijini tu hamueleweki. Inawezekana? Tumewaleta shuleni hapa, tuna matumaini makubwa sana kama wazazi. Siku moja mtakuja kuja watu wakubwa kuwa viongozi wa nchi yetu. Mimi sitakuwa mbunge milele, nitaondoka, atakuja mtu mwingine. Tumeelewana vizuri? Daktari wa Kakobe hospitali hawezi kuwa daktari siku zote, ataondoka, atakuja mtu mwingine. Watu hao ni nyinyi mtakao kuja kukaba nafasi zetu, lakini ni lazima muwe na matarajio makubwa. Nyinyi ni wasomi, mnaelewa. Lazima mraise expectations. Mnanielewa? Mnaelewa nikisema hivyo? Lazima mraise expectations, mpandishe matarajio. Kila mmoja wenu asijione mdogo kesho, ujione mkubwa. Tumeelewana? Na huo ukubwa haufikii mpaka usome kwa juhudi kubwa na uachane na mambo mengine ya ovyo yatakayokufanya usitimize ndoto zako. Tumeelewana? Kwa sababu wewe ndio uchague ushindi wewe mwenyewe. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwakumbusha. Ndani ya nafsi yangu nasikia sauti inaniambia, katika watoto wanaonisikiliza hapa yuko waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasikia ndani yangu sauti inaniambia kati yenu hapa kuna bingwa wa upasuaji wa mishipa ya fahamu. Ndani ya nafsi yangu nasikia ndani ya nafsi yangu. Na mimi huwa sisemi vitu ovyo. Nasikia ndani ya nafsi yangu hapa kuna waziri wa kilimo atatoka katika kundi hili. Nani katikati yenu hapa kuna mbunge wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa. Naomba maneno haya yawaingie watoto wangu, sio? Kuanzia leo tunaachana na mambo yoyote yatakayotufanya tusitimize ndoto zetu.
Kila mtu akijipeleleza anajua udhaifu wake uko wapi. Hakuna mwanadamu aliyetimia, hata mimi na udhaifu wangu. Tumeelewana? Ili ushinde lazima ushindane na udhaifu wako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.